Mambo ni mazuri kinoma noma unapokuwa na DJ Junior, hakuna kinachokuwa kinashindikana. Tunaendelea kurindima katika episode ya 112 ili tuone kile kinachokuwa kinajili baada ya mzee kufanya maamuzi ya kumkunguta risasi nyingi sana Don Gustavo.
Simbolo ng at paggalang.
Raia sasa huku wanasema ishara ya principles za kuwa imara za uongozi ulio bora. Kwa muda mrefu hawa watu wamekuwa katika nafasi ya umea.
Guerrero.
Guerrero bwana wanatisha sana. Bana tunawatengenezea sanamu lao bwana. Kwa sababu hii ni ishara ya kuonyesha kwamba wamekuwa ni viongozi walio bora, wamekaa katika uongozi kwa muda mrefu. Sasa jamani bana tupige picha, tupige picha. Sasa wakati huo hawa wanaendelea na hizi shughuli zao, raia huko wanaandamana wanasema hao viongozi mnaowatengenezea sanamu sio viongozi walio bora, maana wanayotufanyia sisi huku ni mabaya, sio hayo ambayo mnayasema.
Vice Mayor.
Vice Mayor, karibu uongee, uhutubie wananzengo kidogo na uongee na waandishi wa habari. Nafikiri kwamba mchukue siti kidogo.
Maraming salamat.
Nashukuru sana sana kwa nilivyosifiwa, lakini habari zenu jamani kila mmoja. Babangu Don Gustavo bwana amepewa heshima kubwa sana. Amenituma hapa na nitaendelea kwenda kumpatia heshima kubwa yake ambayo mmeionyesha. Mnajua hao ni waongo. Ni muhimu sana kutambua. Waongo, huyu anaendelea kuongea huku watu wanasikia waongo. Bana waongo hao. Tena waongo kweli kweli. Sasa ikafikia hatua sasa ikawa inamdisturb. Maana wananzengo kule wanaendelea kutaka kubomoa mzee samani. Nafikiri kwamba ndio hivyo. Lakini muongo.
Sandy, kailangan natin kanilang hinaing.
Sandy, nafikiri bwana hawa watu bwana hebu jaribuni kutafuta namna ya kuwatuliza huko. Jamani kama mnavyoona
Pakinggan natin kung ano kanilang mga hinaing.
sasa mzee kila akijaribu kuongea huko kelele zinasikika.
Nakikinig.
Unajua bwana hii ni kama blandi. Watu pale pale Malabu wakapita. Mama. Watu wamekuja wanatafuta na kwambia mwandishi wa habari kapenyeza wewe kaupenywa kwenda kupata taarifa ya habari. Bana mzee aliona ni bora watu waruhusiwe waingie ndani ili wasikilizwe shida zao. Yaani unajua jamaa huwa ana act kama kiongozi, lakini matendo sasa yale ya uongozi hayafanyi, kwa sababu kiongozi lazima usikilize watu wanataka nini, alafu utendee kazi au mambo. Anasema sikiliza, nyinyi Guerrero mna adabu kabisa, tumepoteza watu sisi, alafu nyinyi mnaenjoy kula bata tu. Guerrero nyinyi wa shetani. Bana jamani, mtulie sasa, mtulie. Mtulie, nitawajibu. Sisi hatuwezi kuelewa chochote kama tukiendelea kupiga kelele. Tunajua meya wetu bwana kipenzi chetu Miguelito, mna nafasi ya kuja kuongea naye, lakini mimi ni msaidizi wake. Ambaye tumeona ile video ya Dimakulang. Yule Dimakulang inasemekana kwamba nyinyi ndio mlimwagiza aende kununua vitu cheap. Sawa sawa, huko sahihi. Lakini basi sikilizeni, tutasikiliza, tunatatua matatizo kwa kusikilizana. Dimakulang bwana tulimpatia nafasi kama mtu maskini ambaye alikuja kuleta project katika serikali kwamba yeye ana uwezo wa kutusaidia. Lakini kumbe alikuwa na mambo yake mpuuzi yule.
Pinagkatiwalaan namin.
Tulimwamini sisi, tulimwamini kama serikali ambavyo inaombwa na watu kwamba iamini mchango wa wananchi, na sisi tuliamua kuamini mchango wake kwamba anaweza kutusaidia wakati wa matatizo. Tukamwambia atuletee vitu vizuri, lakini kumbe ametuletea vitu vime expire. Tumekuja hatukufanya uchunguzi wa kutosha, ndio maana hayo yote yametokea. Kwa hiyo tunaomba mtuie lazi. Vipi kuhusiana na issue ya ambulance? Ambulance inasemekana watu wengi wamekufa, mleta ambulance zimekufa, ambulance gear zake gearbox zimekufa, milango mibovu, ina maana breki zimekatwa, zile gari hazina maana, zinaweza kubeba wagonjwa kwa spidi kali alafu breki hazipo. Hata hivyo sisi tulikuwa tunataka kusaidia watu. Na jukumu kubwa la kama sisi tumepewa jukumu la kusaidia watu. Kuna mbunge ambaye ni Jackie Glero, ambaye ndiye ambaye alikuwa ametoa zile ambulance. Tuliamini familia Mondragon. Familia Mondragon kupitia yule mwanamke anaitwa Devina. Nini kilichotokea sasa? Mwisho wa siku wamefanya uchawi wa ajabu, sini wakaleta mali ambazo mwisho wa siku tunajua kwamba ni vitu vipya. Hatukufanya uchunguzi. Kwa hiyo hapo tu ndo tulifanya uzembe. Kwa hiyo sisi tulikuja kugundua kumbe wale wana connection na familia ya Montenegro. Kwa hiyo hapo wakaona wabambikizie mazambi familia ya Montenegro. Ni waongo watu wakaona mnatudanganya, mnatupanga sisi. Sisi watu wa kupanga babake. Raia wakalianzisha. Akachukuliwa kisu sio babake. Bana wanamtamani huyo bana, jamaa akamfuata vice mayor, akamweka chini. Kwani alimchelewesha, akampachika kisu babake, wakamuai. Kosa kubwa sana hilo. Wanataka kumpiga vice mayor wewe. Walimkamata huyu jamaa.
Huyu jamaa lazima apelekwe selo. Pale pale akapigwa pingu za chap chap. Eh bana jamani, vice mayor, vice jamani ana shida kidogo. Eh bana jamani, ana hasira na huyu boy, anaambia jamani, msimuumize huyo mtu, msimuumize. Anajaribu kutaka kuonyesha kama ni mtu poa. Anaambia kuna pointi gani eh? Shenzi imesababisha mwanangu ndio hivyo adedi. Nyinyi watu wa Guerrero bastard, wapo samani kwa kile kilichotokea kwa mtoto wako.
Pero sa mata
Ndio hivyo katika macho ya sheria bwana, ulichofanya ni kitu kibaya. Kwa hiyo nafikiri mkamateni huyu bwana. Kwa hiyo jamaa katika macho ya sheria alichokifanya ni kitu kibaya. Kwa hiyo inabidi wamkamate. Ila huko anaambiwa pole kwa sababu ya matatizo yaliyotokea kwa mtoto wako. Kwa hiyo jamaa ameingia katika kuandamana. Bana, wakati huo balaa linaendelea. Jamaa anaendelea kuonesha Vice kwamba ni mtu mwema, amekatwa kisu na yule mwamba. Vice, basi tuondoke kwa ajili ya usalama wako. Eneo hili sio eneo salama. Tukirudi sasa huku, let's go. Waandamanaji wanaye leo Miguelito. Shughuli ipo eh? Leo mbunge kazi anayo. Tangoli anapiga chuma tu, piga chuma au maskari waandamanaji wenyewe. Balaa hilo. Leo mambo hapa hayafai hata kidogo. Polisi wameshagundua hii sasa imekuwa ni tatizo. Inabidi waje kupambana. Sasa hawajui adui ni nani, wanajiuliza je, waandamanaji ndio wanasababisha haya mambo au ndani yake kuna shughuli binafsi? Sasa balaa linalofuata ni kwamba humu ndani kuna shughuli binafsi, yani kuna payback time kati ya kundi la Montenegro pamoja na kundi la familia ya Guerrero. Alafu waandamanaji wenyewe wameingilia, ni kama vile sherehe ilikuwa inaendelea, wale wazee wa kuvamia minuso. Sasa wanafika jamani, na wengineo. Baada ya mabibi na mabwana na wageni waalikwa, sasa kuna wale wengineo ndio waandamanaji sasa wameingia kwenye shughuli ambayo sio yao. Yaani shughuli ilikuwa sio yao, ila wamejikuta tu wameandamana siku mbaya. Balaa hilo babake. Moto unawaka. Bana, leo ni balaa hapa. Ni payback time, watu wanapachika magazine tukapanga pa. Twende babake. Maskini wa Mungu jamaa yuko pale. Kamuona sasa Santino ambaye alimletea shobo siku ile na kale kademu kake aka. Alikashikashika kiuno kakaleta mbwembwe. Sasa Santino alikuwa anagombana na wale waandamanaji kuwatuliza ili wapate njia ya kuondoka. Kitendo cha kuacha gepo tu hivi, maskini wa Mungu. Pale pale bibie akawa ameonekana katika jicho la mtaalamu anamuita Mr. Bernard. Ama unaweza ukamuita Rockboy. Rockboy akaona aka kademu ndo kalisababisha mimi nikapigwa ngumi na udogo. Sasa ili nichonganishe nifanye vita iwe tamu zaidi, lazima niue mtu wa familia ya Guerrero. Ili lawama ziende kwa nani? Kwa Tangoli. Style ameshaonekana Tangoli ndio mhusika. Pale pale alikafumua risasi akakabinti bila kukaonea huruma. Huyu jamani hatari, asikwambie mtu. Piga risasi, ulinikataa mimi. Na nikataa mimi, sasa mimi nasepa. Kwa hiyo jamaa alikaua direct kale kabinti pale pale. Alafu yeye huyo akaungana na waandamanaji. Piga risasi kabisa, kanatoka damu maskini kabibia jamaa akaweka sehemu salama. Lakini kibaya zaidi nadhani hata hakakumuona muhusika. Santino anaumia kwa sababu ni kabinti ambako alikuwa ameshakapenda na akalikuwa kamebeba ujauzito wake. Anamwambia Elka, jamani usiniache. Elka, Santino, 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 naomba nisamee. Siwezi kutengeneza familia na wewe tena. Maskini ilikuwa ndio ndoto ya Santino kutengeneza familia yake. Alikubali kuumia akiwa anajua hii ni familia yake. Mtoto anayekuja lakini hajaja. Anasema tulikuwa tunataka tutengeneze familia wewe. Subiria hapo tafadhali. Subiria tafadhali Elka. Elka alimwomba samani tu Santino. Anasema nyinyi wote washenzi. Nyinyi washenzi sana. Nakupenda mno. Bibi alimpenda binamu yake kwa sababu walikuwa wajuani, lakini penzi likaingia kati, likatengeneza mizizi, lakini ilikuwa ni penzi lililokuwa halina bahati. Bibi alimwambia nakupenda pia, na hatimaye habari za Elka zikawa zimeishia hapo. Alilia sana mtaalamu Santino, anamwambia Elka, tafadhali wakati wa Miguelito, tunaua familia yako leo sisi. Balaa linaendelea kuwa ni zito babake. Vita limekolea babake. Ibana mzee anaendelea kuomba msaada, lakini leo hakuna cha msaada hapa.
Miguelito jamani, Miguelito moto, hakuna cha Miguelito hapa, hakuna cha nini. Mambo ni balaa. Let's go, wanaume wanasema let's go. Tangoli ana wao tu leo, pelekea moto babake. Miguelito, Miguelito anaitwa leo hapa, peleka moto babake. Walinzi wanaendelea kupasuliwa, yani ni payback time babake. Nakwambia leo Miguelito kazi anayo. Sasa alipoenda kutulia, mtaalam Tangoli anamtafuta Miguelito, ndio mitaa ile ile ambako huyu jamaa yupo anaitwa mtaalam Santino. Santino anamlilia Erika. Bibia anaitwa Giriani Vicenzo ndio jina lake. Maskini wa Mungu amekwenda na maji. Hawa wanakimbia, wamepita ile mitaa sasa. Wanajibizana risasi na Tangoli. Mama nenda. Mama anashuhudia Elka mwanae ameshakula chuma, kipenzi chake analia. Vita si ya kipolepole babake hii. Elka, mama ndo anaenda kumwangalia Elka. Anauliza nini kilichotokea, maskini wa Mungu? Nini kimetokea? Kaka mtu anashuhudia. Anaambia Miguelito, Elka kaumia. Mama, we have to go, inabidi twende. Anasema siwezi kumwacha Elka hapa. Mama tuondoke. Alibidi akamatwe ujamaa wakaondoka naye. Chuma linaendelea babake. Chuma hiyo babake. Tangoli anaendelea kupelekea watu moto. Sasa alipotulia hapa, jamaa anakuja kushuhudia, anamuona kakake Tangoli anabeba chuma babake. Anaambia nawaua nyi wote. Sasa ndo akagundua ina maana huyu ndiye aliyehusika. Ina maana huyu ndiye aliyehusika kutandika risasi mpaka hata mwanamke wake na mtoto wake tumboni akaenda na maji. Akamuita Tangor. Sasa anamuita Tangoli kakake. Pale pale kachukua chuma. Sasa bifu linaloanza hapa, anasema you bastard, nitakuua wewe mpuzi. Nitakuua. Sasa hasira alizonazo ni kwa ajili ya kumuua Tangoli. Tangoli wewe shetani, utalipa kwa hili. Mama anaendelea kulaani, anasema Tangoli ni shetani, atalipa kwa hili. Haiwezekani akamwangamiza mwanae. Inauma sana, lakini ndio hivyo. Mabaya yako wewe mzazi wakati mwingine yanagharimu maisha ya mtoto wako. Yes.
Junior Movies Center ni wauzaji wa movies za aina zote kutoka kwa DJ Junior na DJs wengine maarufu kwa bei nafuu kabisa. Jipatie pakeji nzima ya miendelezo ya kila Jumatatu kwa shilingi 15,000 tu kwa wateja wapya wa mwaka 2026. Narudia tena, kwa shilingi 15,000 tu. Hii ni kwa wateja wapya wa mwaka 2026. Fika mapema na leta diski yako ujipatie movie kali na mpya kwa bei rafiki. Lakini pia tunauza vifaa vya kompyuta na simu kama chaja za simu, USB, keyboard, hadi diski za laptop pamoja na za desktop, HDMI za aina zote, flash disk na memory card ambazo ni original kabisa. Tupo Mwanza maduka 9, barabara ya kwenda uwanja wa Mbuzi, mtaa wa Chamwenda. Kwa mawasiliano zaidi tucheki kupitia 0753763814 au 0625923743. Wote mnakaribishwa, mnakaribishwa. Mwaka 2026 tunasema ni kupambana.